Welcome to TV24 and thank you for the support you've been offering this platform. And if it's your first time to be with us, we request you to subscribe on our YouTube channel and press the notification bell for you to be the first person to get the news and updates the moment we upload them. Kuna msemo unasemanga hata kama mandugu wamekosana, Jaribu kuguza mmoja wao, ndio utaona umoja wa familia. Just try. Apparently kuna umoja ambao umeanza kuonekana mahali. Ruto's cabinet secretary one Aden Duale akiwa pale kwenye eneo la kwao, one Aden Duale aliongea lugha yao. Well, alianza kusifia serikali ya Ruto, akaisifia, aikaribia kumalizia, akaingia on the tribal line. He attacked the Kikuyu community which comes from the central Kenya. Sasa kuna moshi wanasema whenever you see a white smoke there is good news. Katika umoja wa Mlima Kenya kuna white smoke, na wale watoto ambao walikuwa wanachukiana au waongei wameanza kuonyesha umoja. Why? Someone is fighting their family. Waiguru responded to Aden Duale, and the way things are going, Waiguru is slowly moving to the Gachagua's camp. Yeah. Wewe piga tu familia uone. Hata kama uongeleshani. Hiyo siku ndo ulisikia mbona unapiga ndugu yangu? Where do you know this is my sister? Do you know this is my brother? Do you know this is my mother? This is my father? That is what is happening in the mountain. The mountain is fighting back together. There is no discipline in the mountain now. There is no Jubilee. There is no UDA. They are fighting as a family. Aden Duale aliguza familia. And now, because of that, we will see defections from the government side to the DCP, Gachagua's led party side. Thanks to Aden Duale. Hao ndo watu Ruto anategemea wampatie tuta. On my side langu ni jicho kutoka TV24, Moenga Gideon.